Lazima tujue opinion ya Dotto Magari ikoje katika jambo hilo, na kuna kijiji chake ambacho watu ambao wanamfuatilia sana kujua bado Dotto leo kasema nini, Dotto anazungumziaje hili, Dotto anazungumziaje lile pale. Kwa hiyo Dotto, habari yako brother?
Salama dogo zangu, naona mmekuja wengi leo. Nini kwani?
Bwana, sisi kuna mambo yako mengi sana mjini hapa Dotto, mambo yako mengi sana mjini.
Kwa nini? Serikali ipo kila siku.
Mama Kizimkazi anaupiga mwingi.
Kumbe unajua familia ya mama Kizimkazi na hapa ipo. Serikali ipo kila siku, au kuna kitu gani?
Bwana, mambo ni mengi. Bwana Dotto, tuanze kwanza na albamu ya Harmonize ambayo imetrend kwa siku za hivi karibuni na nyimbo yake ametoa leo pia. Umepata wakati labda kuona the way alivyoizindua?
Mimi si mwanamuziki bwana.
Hujapata kumtazama?
Si mwanamuziki, mimi influencer, nauza magari, mfanya biashara.
Bwana Dotto, tuanze kutoka kwenye magari. Kuna gari gani imetoka sana wiki hii kwanza?
Mazda X5 zinakuja sasa hivi za diesel, hizo ndo zinauzika sana. Na hii migari mirefu kachupa chai, ni Alphard mipya, new model hizi. Ndo zinatoka sana kwa sababu si msimu wa sikukuu. Kwa watu wanapenda magari makubwa ya familia. Hawataki shobo, wananunua magari kweli ambayo linaokandiwa kipindi kile, sasa hivi kipindi hichi linadili.
Watu walikuwa wanazungumza tofauti sana na kuna baadhi ya magari ambayo IST vipi, mbona watu hawaoni kuziposti na mazingira kama haya?
Samani. Samani sana. Tena usubutu kuniuliza tena gari kama hizo.
Watu wanazipenda sana hizo.
Usiniulize gari hizo bwana. IST kama mtu fudenke.
Bwana Dotto, hebu tuambie, sasa hivi kumekuwa na mambo mengi sana ambayo yanaendelea kwenye social network mbalimbali. Na kubwa zaidi labda nizungumzie kuhusiana na challenge ya muziki hivi sasa.
Kamwambie sio ndani pale.
Harmonize anatoa ngoma pamoja na Rayvanny walikutana pamoja. Ile battle, ile combination yao wewe ulichukuliaje?
Wewe una hamu kweli ya kunitoa kwenye reli eh? Kwa nini unapenda sana kuniuliza vitu hivi?
Rayvanny na Harmonize. Rayvanny mmoja kati ya watu ambao wadau wako, mdau ambao unamkubali sana Rayvanny.
Usipende kunitoa kwenye reli.
Tunajua hilo kwamba unamkubali.
Hapo nitakujibu kwa sababu kuna mtu umemtaja. Hebu rudia tena.
Rayvanny, Chui.
Na nani? Ndio nitakujibu.
Hapo sasa tunataka sisi hapo.
Huyo mdogo wangu namkubali. Kwa hata siku nyingine mkija nielezee habari za chui. Sio unaeleza wewe.
Chui ana baya.
Si unamwona kanyoka mdogo wangu, na jana nimeongea naye yuko Mbeya, kanyonyesha matajiri kibao. Bwana kaka, nitakuunganisha kwa hawa watu. Pige nao matangazo, uende nao mjini, wafanya biashara wakubwa. Mwenye mabasi, mabasi gani yule? Nini?
Achimwene.
Achimwene. Tajiri.
Kwa hiyo atakojiweke pale.
Oya.
Suni tu mwanangu Rayvanny anakupigia ana.
Chui mwanangu sana. Wewe fikia kaenda kwao alikozaliwa Mbeya. Kanipigia brother, niko nyumbani nilikozaliwa, ongea na tajiri huyu akiwa kwenye range ana.
We. Bado tujue unaenda sana mjini unajua mwanangu.
Ndo mji wangu, wanaonuna wanune, wanaobana watabana sana. Mimi ndo mtoto wa mama Kizimkazi na hapa ipo. Ukihitajika utaitwa.
Alafu kuna watu wanachukia wanakunja.
Na ndo hao sasa wazidi kunipa umaarufu. Yaani mimi anaoninunia, anaokunja ndo anazidi kunipa umaarufu. Kwa sababu anaacha shughuli zake kufanya mambo yake, watu wakimuona kila saa makasiriko, sura kangedele. Nini wewe Dotto Magari simpendi.
Akipita hivi Dotto Magari.
Dotto Magari simpendi. Yaani mpaka sura inajikunja namna hii.
Akiingia huku Dotto Magari.
Kaa kijani cha mbaazi. Nini wewe Dotto Magari simpendi. Kumbe ndo unazidi kunipa mjini, unanipeleka mjini umaarufu.
Akiingia Insta Dotto Magari. Akiingia kule akisapo video na Dotto Magari.
Akiingia akitaka kumpigia mkewe Dotto Magari huyo, message yake YouTube. Sijui unanielewa?
Ndio.
Kwa hiyo mambo ni moto, kazi wanayo sana, wasubiri muda wangu.
Jiwe juu ya jiwe.
Oya, sijui nisemeje, chuma juu ya chuma, alizi ya mbambadu, wasofaa kafaa, wema akiba.
Afu
Fukara shauriki, maskini hana kiapo, omba omba hana dhambi, kwenda.
Bwana, afu kuna watu wako nyuma ya Godfather, wana magodfather nyuma yao, wasanii ambao wakubwa wanawapush kidogo kuwasogeza kwenye brand zao.
Hamna akili nyinyi.
Lakini wewe ni kama vile upo mwenyewe. Kuna watu ambao watu wanapushiwa na watu wazito nyuma yao.
Ngoja nikwambie, unaniona mimi? Yaani mimi hii tasnia yangu nimeanzisha mwenye Dotto Magari. Baada ya kumuona mtu anakuja anatoa hela nyingi ananunua gari. Sasa nikajifikiria, huyu mtu alivyokuwa hana hela watu walimsema. Si unanielewa? Alivyokuwa hana watu walimsimanga sana na maneno mengi, kaishiwa, hana kitu. Na si unajua ukishakosa riziki ukishakuwa una hii yenye picha ya mama Kizimkazi, ujue mengi yatatokea. Si unajua riziki mwanzo wa chuki.
Maokoto. Ukiwa una maokoto,
Mimi kawaida yangu
Jina linaenda na biashara zinaenda.
na biashara zinafanyika.
Alafu kuna watu wenyewe,
Na kila siku tunapishana benki asubuhi na jioni.
kuna watu jina kubwa biashara hakuna.
Na biashara yote kazi unafiki ndio kumcomment Dotto Magari, akiposti picha za ajabu wanawapostia watu. Kwa hiyo angalia hivyo. Mimi tayari nishatoka, nishajitafutaga siku nyingi, shida nilizozipata wewe huwezi kuvumilia.
Alafu
Nimepigwa na soko zima la Kariakoo, mwenye nyanya, mwenye ndimu, mwenye pilipili huyo. Changu na mimi nasema sie changu. Chake nasema changu.
Hivyo.
Ushakuwa hadi conductor mwanangu, afu watu hawajui yani.
Oya, unasikia kazi tena wewe?
Leo mtu anakuchukulia poa, unajua anakuchukulia poa.
Niache nshaso sana. Usinione mimi nyie ndio mazoba. Wajinga mnakimbilia mjini hamuijui. Niacheni mfanye ninachojisikia Dotto Magari. Kuwa na pesa si kwa sehemu nzuri. Sawa, leo ndo nakufafanulieni. Ndio maana ukaambiwa hela mashetani. Hujamuona mtu ana hela na ala chini? Hujamuona mtu ana hela na ala kwenye gari? Acheni washamba nyinyi. Pale ndo nilikozaliwa, siwezi kusahau kwa.
Kama ambavyo unaiona biashara ifanyika kwa ukubwa zaidi.
Na hii ndo gari yangu unaona? Hizi zote za mama Kizimkazi, mnaziona?
Mama Kizimkazi, Mama Kizimkazi na Dotto Magari.
Mnaona? Mmekubali kama mimi mtumishi wa Mungu.
Hebu ivae mwanangu Dotto, ivae.
Unaona? Unaona? Za mama Kizimkazi hizi zote nazigawa nazo.
Ivae bwana Dotto. Nataka tukupige picha.
Za mama Kizimkazi naagaia watu.
Tupige picha basi. Ndio.
Pili, ngoja nitakuletea nazo nyingi. Hizi zote nawapa watu kama nyie. Tunamsapoti mama tusimwangushe.
Mulika na yule. Mulika na yule.
Nitakupa, natoa kwa oda wote nitakupeni bure.
Chukua na yule.
Hebu onyesha one. Namsapoti mama Kizimkazi. Kazi iendelee, tunaupiga mwingi. Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano Mama Samia Suluhu Hassan, au kwa jina lingine Kizimkazi. Hii hapa. Kazi iendelee.
Katoa t-shirt Dotto Magari. Katoa t-shirt Dotto Magari kwa niaba ya Mama Samia Suluhu Hassan, mama yetu Magari, Mama Samia.
Kazi iendelee.
Kama ambavyo unaweza kutazama na support juhudi za Mama Samia. Juhudi za mama kwa kudhihirisha hilo, nagawa t-shirt bure kabisa kwa watu wadau mbalimbali ambao wanasapoti juhudi za mama ambaye amekuwa akipambania zaidi afya pamoja na mambo mbalimbali katika taifa hili. Neno lako kwanza kuhusu kwa mama.
Neno langu mama, nakushukuru sana kwa kutupa upeo mkubwa, sawa, na kutupa, yani sijui nisemeje mama, yani kazi kubwa sana mama anafanya.
Kazi anayofanya ni kubwa sana
Kwa hiyo inabidi sisi tumsapoti mama.
na wasaidizi wake.
Anachoka, yuko bize, mambo ni mengi, na ndio maana sisi na Dotto Magari tukawekwa kwenye kitengo hichi. Kwa hiyo mimi na surprises fulani za mama mikoa tofauti mbalimbali.
Pambana. Kazi kubwa sana unafanya. Kazi kubwa sana unafanya.
Yani sijui nisemeje kwa huwezi kupewa mtu hivi hivi, fursa kubwa sana. Unaona anavyopata malawama mabarabarani. Naomba mama, naomba fulana ya mama, naomba fulana ya mama, naomba fulana ya mama.
Tumeona pale. Tumeona. Tumeona.
Kwa hiyo hicho kitu ni kikubwa duniani.
Na kazi unayoifanya inaonekana.
Kazi kubwa sana. Kwa hapa nina mikoa karibuni mitano.
Kutembea kwenda kupeleka hizi t-shirt.
Natembea mikoa napeleka. Ndio maana hizi hela labda leo nikwambieni. Maana yake roho inakutokeni. Hizi hela kazi yake ndio hii. Labda nikwambieni leo. Msione tu mimi nina watu nalindwa. Yaani msisubutu mtaumia. Hizi hela ndo kazi yake hii sasa. Namsapoti mama. Sitaki kumwangusha mama. Unaona kazi ninayofanya barabarani, wewe ungeweza? Unapita kuwagaia watu fulani. Wewe usingeuza na tamaa zako wewe. Hizi nawapa bure watu wa mama wote. Namsapoti mama. Kwa hiyo hizi hela ndo kazi yake. Na kwenda kila mkoa na gawa hela zingine. Haya, nyie wanafiki mlikuwa mnataka kujua vipi?
Dotto.
Eti anakuwa na mahela anapolala, ndo kwangu nilikozaliwa.
Umeona shughuli anaifanya Dotto?
Mtu azalau kwao, mtu sie nyau. Mzalau kwao mtumwa huyo. Sawa?